Kila unachokiona, mimea mizuri, mito mikubwa, milima iliyopambwa kwa barafu nzuri, mimea yenye ukijani wake wa kuiva, wanyama wa mwituni na wa baharini, wa kila namna na wa kila aina, miamba itiririshayo maji, pamoja na maua yameayo kwenye miti mikubwa na mizuri ya aina yake, ndege warukao hewani wakilipamba anga kwa uzuri wao. Yaani kila kiumbe unachokiona, iwe ni juu ya uso wa dunia au chini kabisa ya ardhi au ndani ya maji, kina makusudi yake. Mungu aliumba kila kiumbe kwa makusudi maalum. Sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini wapo viumbe wengine ambao hata majina huwezi kuwajua wala huwezi hata kuwaona mara kwa mara. Wengine utawasikia tu au kuwaona kwenye TV kama namna hii unavyoona. Mungu mwenyewe ndiye fundi stadi wa uumbaji wake, na ndiyo maana tunasema Mungu hasaidiwi. Kila alichokifanya alikifanya kwa akili zake mwenyewe. Ameipamba milima kwa barafu nzuri lisilokauka hata kwa joto la namna gani. Lazima utambue kuwa Mungu aliviumba vitu vyote ili vimwabudu yeye peke yake.